Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Kwa wakati huu karibu tupate kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Andika somo letu, tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo, sehemu ya 9. Na leo tutakwenda kupitia kipengele kinachosema tatizo la msalaba dhidi ya vita vya laana ya maneno. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18. Kwa sababu neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno msalaba, Biblia inasema kwa wanaopotea kwao ni upuuzi, lakini Biblia inasema sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, kazi mojawapo ni ukombozi dhidi ya laana zitokanazo na maneno. Katika ulimwengu wa roho kuna watu waliofungwa kupitia laana za maneno, na hizo laana zimegawanyika mara mbili. Kuna laana zitokanazo na maneno anayotamkiwa mtu na mtu mwingine. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Laana ya maneno inayotokana na mtu mwingine kutamka dhidi ya mtu mwingine. Ukiona Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, naomba tusome mahali pale tuone aina ya kwanza ya laana ya maneno. Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, rau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia aliyoyaomba. Kwa mahali hapa tunamuona Yabesi, mama yake alitamka laana, akasema mwanangu huyu maisha yake yote atakuwa ni huzuni. Laana inayozaa huzuni wa maisha. Kwa Yabesi kila alipokuwa anajaribu kujitahidi, anakuta yupo kwenye huzuni. Kwa maneno haya yalitamkwa na mama yake, hakujitamkia mwenyewe. Inawezekana hata we mama yake alitamka maneno. Inawezekana hata we baba yake alitamka maneno. Inawezekana we bibi yake alitamka maneno. Inawezekana hata we shangazi yake alitamka maneno, na ya hayo maneno yamekuwa zuio lako la kusonga mbele. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hapa tuliposoma tunamuona mtumishi wa Mungu Yabesi alipotambua Mungu wake anaweza kufanya mambo gani, tunaona alichukua hatua ya kuomba kufuta hayo maneno. Zaburi ya 33 mstari wa 10 hadi wa 11. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele na milele, na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Kwa Biblia inaposema Bwana utangua, maana yake wewe unasimama kwa niaba ya Bwana Mungu mwenyewe. Kama Yabes alivyosimama akayafuta maneno ya mama yake, akasema Bwana uniondolee uovu, uniondolee mabaya yasije yakawa kwenye maisha yangu kwa sababu ya huzuni zangu. Kwa Biblia inasema Yabes alipoomba na akafuta, Mungu alimsikia. Aina ya pili ya laana ya maneno ni maneno ya kujilaani mwenyewe, maneno unayojitamkia mwenyewe. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 26, andika. Biblia inasema mstari wa kwanza, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Biblia inasema baada ya hayo yaliyotukia, Ayubu sura ya kwanza na Ayubu sura ya pili. Kwa unaposoma sura ya 3 ya Ayubu inatokana na Ayubu sura ya kwanza na sura ya pili. Baada ya hayo kuna yaliyotukia yakasababisha Ayubu kufunua kinywa chake na akaanza kuilaani siku yake. Ayubu akasema, na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi. Maana yake maisha yake anayaondoa kwa maneno. Anasema siku hiyo na iwe giza, wala ndani mwake kusiwepo nuru. Kwa kuna watu wengi ambao kwa sababu ya matukio waliokutana nayo kwenye maisha wamejilaani kwa maneno yao, wamejifunga kwa maneno yao, wamejizika kwa maneno yao, wamejiharibia future yao kwa maneno yao. Kwa Ayubu akajizika wakati yuko hai, Ayubu akajifunga wakati yuko hai. Laana ikawa juu yake, ikala maisha yake kwa sababu ya kinywa chake. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa Ayubu alipofiwa na wanaye, Ayubu alipopoteza mali akafilisika, Ayubu alipokutana na magumu akajuta. Kwa yale majuto yake na masononeko yake akajilaani, akajitia giza. Zaburi 109 mstari wa 17 na wa 18, sawa? Naye alipenda kulaani nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kama kwamba ni vazi lake, ikamuingilia moyoni mwake kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao daima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye alipenda kulaani nani? Ayubu. Kwa kuna watu ambao wanapenda kulaani, na kwa sababu wamejitamkia laana, wamejitamkia maneno magumu, yamewapata, yamewafunga. Kwa unajikuta maisha ya mtu yamevalishwa vazi linalotokana na maneno ya kinywa chake. Zingatia sana unapokuwa na furaha unasema nini. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya furaha. Mtumishi wa Mungu Ayubu alipofiwa alijilaani. Akailaani siku yake aliyozaliwa, akalaani maisha yake, akalaani miaka yake, matokeo yake akapata shida. Biblia inasema akalifanya laana likawa kama vazi. Sababu ni maneno. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maandiko yanasema maneno ya kinywa chako uliyoyasema pasipo kufikiri, uliyoyasema pasipo kujua maana yake. Ulipokuwa na furaha ulisema, ulipokuwa na huzuni ulisema, yamegeuka kuwa mtego na tanzi kwako. Kwa maneno ya mtu yanaweza kumletea baraka ama laana. Kwa tunapoenda msalabani lazima tuende na maneno yanayostahili kwenda msalabani. Kwa Yesu Kristo alipokufa msalabani, kwa kazi mojawapo alikuwa anafuta maneno yale yaliyosemwa kinyume juu yako.
Unapoita damu ya Yesu, ina uwezo wa kuyaondoa hayo maneno. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Anasema hii ndiyo damu ya agano inayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ondoleo la laana linapatikana msalabani. Kwa tunapoenda kwenye msalaba, kwenye msalaba lazima uende ukijua unaenda kufanya nini. Kwa kazi mojawapo ya msalaba inashughulikia laana zitokanazo na maneno. Kwa usije ukaenda msalabani ukatubu dhambi ukasahau kuondoa na maneno. Kuna watu hamna dhambi lakini mna maneno. Kuna watu sio waovu lakini maneno mliosema wenyewe yamewafunga. Kwa hapa siongelei dhambi, naongelea maneno yako. Yamekuharibia future yako, yamekuharibia kesho yako, kwa sababu ulisema bila kufikiri. Mtumishi wa Mungu Ayubu alipogundua amejifunga kwa maneno, alisimama mbele za Bwana na kutubu. Ayubu 42 mstari wa 3 anasema, ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu. Anasema nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Mstari wa 4 anasema, na sikiliza na kusii, nami nitanena. Nitakuuliza neno nao niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo nachukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Kwa Ayubu anasema, nalisema maneno nisiyoyafahamu kwa kinywa changu. Wakati anailaani siku, wakati analilaani tumbo la mama yake. Maana yake mtu anaweza akasema maneno pasipo kufikiria, kwa sababu ya furaha, kwa sababu ya huzuni, unaropoka. Kwa Ayubu alisema, wanaye 10 walipokufa walikaa chini, akapiga magoti, akaanza kulaani, akaita giza lije kwenye maisha. Wanasema naipotelee mbali siku niliyozaliwa, siku ambayo mama yangu alitungwa mimba, siku ambayo baba yangu aliambiwa mtoto wa kiume amezaliwa, na ifutike. Akayafuta maisha yake. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Msiba umekupata, hasara zimekupata, vyovyote vilivyotokea kwenye maisha yako, Biblia inasema kuna mlango wa kutokea. Watu wengi wanapopatwa na misiba hasa, kasikia wanavyoomboleza. Kwa yale maneno huwa yanakwenda mpaka mbinguni. Kwa ni vizuri uelewe wakati wa furaha useme nini na wakati wa huzuni useme nini. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umefungwa kwa maneno ya kinywa chako, huna wa kumlaumu. Ayubu anatubu, anamwambia Bwana, nalisema maneno nisiyoyafahamu. Kumbe huwa tunasema maneno wakati mwingine tusiyoyafahamu. Kwa kila Ayubu alipokuwa anajaribu kujifungua, anakuta yuko pale pale. Ndio maana Biblia inasema katika Ayubu 22 mstari wa 21, umjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa mojawapo ya kitu ambacho nakifundisha, nakupa elimu, mjue Mungu sana. Unapokwama unasema nini? Unapokutana na tatizo kwenye familia unasema nini? Changamoto zako za kazini unasema nini? Juzi nimegombana kidogo na rafiki yangu mmoja. Alikuja hapa nikamwombea. Ambia mchungaji, nataka nitoke eneo fulani niende eneo fulani, naomba maombi. Tukafanya maombi yale. Baada ya muda ule aliyokuwa ametarajia hakuhamishwa. Na kwenye nafasi aliyokuwa ametarajia atapelekwa hakupelekwa, baadaye akapelekwa kwenye nafasi nyingine. Wakati anakuja kwangu sasa kuniambia amepata uhamisho, hakuwa na furaha na uhamisho ule. Akasema niliomba kwenda A, wamenipeleka B. Nikamwambia B Mungu anaijua na A Mungu anaijua. Baadaye kidogo yale maneno niliyomwambia mimi pale ofisini hakuyaelewa vizuri. Na basi kama alielewa, hakuelewa maana ya Mithali 6:2. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa shetani yuko kwenye kinywa, anataka asikie unajisemaje. Mungu ni neno, analitumia neno. Neno litakufungua, neno linaweza kukufunga.
Biblia inasema andiko linaua na andiko linauisha. Baadaye akaondoka na maneno haya, akaenda akamwambia mtu mwingine ofisini kwao. Yule akayabeba yale maneno akamnukuu, akapeleka kwa wakubwa. Huyu mtu anasema hivi. Ah, kumbe hana shukrani. Akamrudisha alikotoka. Sasa wakati analia, anataka kulaumu Mungu kwamba hajasikia maombi. Akamwambia Mungu, maombi yako ameyasikia na maneno yako pia ameyasikia. Kwa namwambia Mungu amekusikia, nilikuambia. Wewe umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, there is no way. Kinachotakiwa ufanye toba. Mungu ulinipa mkate nikautia mabua. Kwa kuna watu ambao baraka zenu zimeondoka kwenu si kwa sababu mmerogwa, maneno ya vinywa vyenu. Umetamka vikaondoka. Sasa kwa sababu hujui kwamba maneno yako yana nguvu, wewe unafikiri unaongeaga tu. Hapana, wewe hauongei, ndani mwako kuna mpumzi ya Mungu. Bwana anasema, akasema iwe na ikawa. Kwa kama ukiondoa inaondoka, na kama umeiweka utaiweka. Mkristo, mtu wa Mungu, pima maneno yako unayoongea, usije ukapoteza kesho yako kwa maneno. Kwa Ayubu akasema, nalisema maneno pasipo ufahamu. Jioni ya leo Mungu akupe ufahamu. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, nipe ufahamu. Kabla sijasema nijue maana ya kile ninachosema. Nipe maarifa na roho ya utulivu. Kabla sijasema niseme sawasawa na mapenzi yako. Maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, ninene sawasawa na kinywa chako. E Mungu, shika ulimi wangu, shika ulimi wangu, shika ulimi wangu, shika kinywa changu, nisiropoke ropoke, bali niseme sawasawa na mapenzi yako. Amen. Kuna watu ambao utumishi wako wao umeharibika kwa sababu ya maneno. Twende Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema katika mwaka ule alipokufa Uzia mfalme, katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana amesimama katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake lilijaza hekalu, na juu yake walisimama maserafi, na kila mmoja wao alikuwa na mabawa sita kwa mawili akifunika uso wake, na mawili akifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakasema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na msingi wa vizingiti katikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, naye nyumba ilijaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu mimi, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa matoleo juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu na kwa kaa hilo akaniambia, tazama, hili nimekugusa, midomo yako na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Sema amen. Kwa hapa tunaona maneno ya nabii Isaya. Anasema, ole wangu mimi kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu. Maana yake kinywa chake kilileta laana kwenye utumishi wake. Lakini jambo la msingi na jambo la baraka tunaloliona, Bwana anatuma malaika na kwenda kugusa kinywa. Kwa ni vizuri tukaombea vinywa badala ya kuwa tunaachia maneno. Mungu ana, kwa wingi wa maneno tumemkosea Mungu. Kwa wingi wa maneno tumejifunga. Kwa wingi wa maneno tumeongea bila ufahamu kama Ayubu. Unasimama mbele ya watu unasema mimi ni takataka. Mungu hajawahi kusema wewe ni takataka. Ila kwenye kanisa huwa tunasikia mimi ni takataka, mimi si chochote, kiroboto. Go ahead Mr. Kiroboto. Huwezi ukajipachika majina ambayo si ya kwako. Bwana anasema wewe ni chombo changu kiteule.
Wewe ni silaha yangu ya vita, wewe ni rungu langu, kwa wewe nitapiga. Alafu unasema wewe takataka. Takataka ya wapi? Nenda dampo basi. Kwa baba mama, usijitamkie maneno yasiyofaa. Ayubu alifuta maneno alipogundua akatubu. Ayubu 19:23 hadi 27 anasema mimi Ayubu, anasema najua neno moja tu, sina maneno mengi. Kwa alifika sehemu Ayubu akaona maneno hayalipi, akasema lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, pasipokuwa na mwili wangu, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine, na mtima wangu unazimia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ayubu akasema mimi najua. Lakini ukisoma Ayubu 19:23 anasema laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti maneno yangu yangeandikwa kitabuni, yakachorwa katika mamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. Maana yake maneno yake mapya anatamani yaandikwe. Yale aliyoyasema Ayubu sura ya 3 yamesimama mbele yake. Anasema laiti maneno yangu ya sasa yangeandikwa. Maana yake nini? Wewe tamka maneno mapya yatakayo kufungua kusonga mbele. Ni maneno mangapi tunaongea kwenye familia zetu? Mama, unasema nini juu ya mke wako? Mke wako anasema nini juu yako? Huzuni zako unazipeleka kwa watoto. Huzuni zako unazipeleka kwa mke, unapeleka kwa mme. Unatamka maneno magumu yanafunga familia. Ayubu alitamka maneno mazito mabaya sana, yakasababisha mkwamo wa kiroho. Sasa ni lazima uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza la kuzingatia, unapouendea msalaba wa Yesu Kristo, usikubali nafsi yako ifungwe. Unapouendea msalaba wa Yesu Kristo kufuta maneno, laana ya maneno, usikubali kwanza nafsi yako ifungwe kimaamuzi na maneno ya watesi wako. Lakini la kwanza, kama unataka laana ya maneno isiwe kwako dada, usikubali ndani yako maneno uliyotamkiwa yafunge nafsi yako kimaamuzi. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 42 mpaka 44. Biblia mahali hapa inaonyesha Goliath anafunga nafsi ya Daudi kimaamuzi. Daudi anakwenda kupigana na Goliath, Goliath anamfunga. Biblia inasema hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani. Hapa Mfilisti anamlaani Daudi kwa miungu yake. Maana yake anasema dogo kaja kupigana, hapa hapigani. Dogo kaja kufanya biashara, hapa hafanyi biashara. Dogo kaja kuolewa, hapa olewi. Dogo kaja kuzaa, hapa zai. Huyu ndugu kaja kutawala, hapa tawali. Huyu ndugu kaja kulima, hapa alimi. Akamlaani, akamfunga kimaamuzi. Kwa wewe usipojua ulimwengu wa roho watu wanafanyaje, utawatafuta watu wa kupiga chale, hakuna wa kupiga chale. Ni heri wangekupiga chale ukajua umerogwa, lakini hawa wanakufunga kwa maneno. Unaweka kanisa wanasema halitaongezeka. Unajenga kanisa wanasema halitajaa watu. Unaolewa wanasema hautakaa kwenye ndoa. Wanasema kwa maneno. Maana yake wanaamua kesho yako kwa kutamka kwa maneno. Nyuma yao kuna miungu. Kwa kuokoka kwako hakumtishi mtu wa miungu kukushughulikia. Kwa kama unafikiria kwamba kwa sababu unasema umeokoka unavaa na mareborebo ya Yesu anaokoa, yatawatisha wachawi, hawajazaliwa hao. Kwa vita vya kiroho, unapouendea msalaba unakupa nguvu. Wao wana maneno na wewe una neno. Lazima utengue maneno yao kwa neno la msalaba. Wao wanaopotea ni upuuzi, kwetu ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ipo kwenye neno. Kwa Goliathi akamlaani Daudi. Daudi ameshikilia mawe, kashapigwa password. Afuki hapa, arushi jiwe. Unaweza ukawa na mipango ikafungwa. Unaweza ukawa na mikakati ikafungwa. Unaweza ukawa na maono yakafungwa kwa Qur'ani. Kwa Daudi huyu sio mlevi, ni mtu wa Mungu, anafungwa.
Kwa Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani. Nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi naye akafuta maneno. Mtu anapotamka neno hovu kwako ambalo alikubariki katika ulimwengu wa roho wa kwako na wa Mungu, futa. Kwa Daudi, ndipo Daudi akafuta. Mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na kwa fumu na kwa mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua. Nakasia kaneno. Huyu anamwambia nitakuua, na Daudi naye anamwambia nitakuua. Kwa kuna watu wanataka ufe kwenye ulimwengu wa roho. Juzi nilipokuwa China, siku moja naamka nafanya maombi. Nimefanya maombi, baadaye nikatulia hivi. Roho Mtakatifu ananiletea kikao fulani kimekaa sehemu fulani. Nawasikia kabisa wanajadili. Kabla kanisa letu halijafa, Katunzi lazima afe. Na mimi nikaamka nikasema wafe wao kama walivyokusudia nife. Kwa na mimi nilipoamka nikasema hafi mtu, na leo natangaza hafi mtu. Kwa kama wao wanajadili kuniua, wanakufa wao. Wataingia kwenye jeneza mmoja baada ya mwingine. Biblia inasema waliokuchimbia shimo watatumbukia wao wenyewe. Nami leo nasimama mahali hapa nafuta maneno yote waliotamka juu yako. Kazi ya msalaba sio kununa. Kazi ya msalaba inakupa nguvu ya kuwashughulikia waliokushughulikia. Lakini wewe sasa ukiyasikia kama hayo unaanza kuhaha. Haya. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu. Na Daudi akamwambia, njoo huku kwangu nitakuua. Kwa kama kuuawa ni kuzuri, aanze kufa Goliath. Kuna wewe kama kuna mtu anasema afe, wala usipate shida kwamba amesema, mwambie Mungu nashukuru. Kasema tu aende yeye. Biblia inasema Zaburi 109:17, amependa kulaani, laana ikampata. Kwa wao wanapoweka laana juu yako, nasema hiyo laana inakwenda kuwapata kwa jina la Yesu. Shida yako ukisikia maneno ya watesi, unaanza kuvunja nasi, unaanza kumwaga chumvi, unaanza kumwaga mafuta. Hapa hapahitajiki mafuta mwanangu, futa ni wewe mwenyewe. Daudi angeenda na mafuta angetoboa hapa. Goliati analaani, Daudi naye akasema tulia, kama una Mungu na mimi na Mungu vile vile. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako. Mimi leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi, na nchi zote duniani nzima watajua kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Kwa unaona Daudi anatumia maneno kuwatiisha majeshi ya Wafilisti. Hajarusha jiwe hapo. Kwa wewe unaweza ukakimbilia kwenye jiwe ukasahau maneno yaliyotangulia kwenye jiwe. Kabla ya jiwe kuna maneno zaidi ya jiwe. Anaambia leo Mungu ataweka chini ya mikono yetu. Kwa wewe unakurupuka na mawe unaanza kurusha. Kwa lazima usome Biblia. Alianza kutamka maneno, alianza kufuta maneno, alianza kutiisha majeshi, akayaweka chini ya mamlaka ya Mungu, ndipo akarusha jiwe dakika ya mwisho. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, lakini laana yenye sababu itampata mtu. Jambo la pili, tamka maneno ya kufungua mwaka wako uliokubaliwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Tangaza maisha mapya, tangaza mwaka mpya, tangaza mwelekeo wako mpya. Kutangaza unatumia kinywa. Yesu akasimama ndani ya hekalu akatangaza. Na wewe unapotembea Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai mpaka Desemba, tangaza. Kuna watu wanakuambia uwezi, we tangaza, ninaweza. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 hadi wa 37, Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, wewe uwezi, ni kijana tu. Lakini Daudi anamwambia Sauli, ni mimi Daudi niliyemuua simba na dubu. Huyo Mungu aliyenisaidia nikamuua simba na dubu, ndiye atakayenisaidia leo kumpiga huyo Mfilisti. Wakati watu wanatangaza uwezi, wewe tangaza ninaweza. Mimi naweza kukudharau, lakini wewe usijidharau. Ndugu anaweza kukudharau, wewe usijidharau. Mungu atiaye watu nguvu akutie nguvu. Bwana anainua wanyonge na wewe unaenda kuinuliwa. Bwana anainua maskini na wewe unaenda kuinuliwa. Bwana anakwenda kuketisha mahali pa wakuu na wewe utaketi mahali pa wakuu. Hukuheshimika jana, lakini mwaka 2025 ni mwaka wa wewe kuheshimika. Kuna watu walitaka waone, sasa watakwenda kuona. Biblia inasema Goliath alimdharau Daudi, lakini Daudi hakujidharau. Goliath alimdharau Daudi. Kuna watu wanaweza kudharau. Unapodharauliwa usijitengenezee dharau, jitengenezee heshima. Lakini wangapi leo mnapodharauliwa mnajikunja kama majongoo? Na kaa sehemu unataka kufa, nimedharauliwa, sipewi heshima. Kagombee. Bwana akikuheshimu, mwanadamu akikudharau ni kitu gani? Kwa hiyo maneno ya kudharauliwa, Daudi alidharauliwa, lakini yeye akajiheshimisha. Sauli alimdharau Daudi, Goliath alimdharau Daudi, Eliabu alimdharau Daudi, lakini Daudi hakujidharaulisha. Alitangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Goliath wangu lazima anguke. Nami natangaza 2025 Goliath wako lazima anguke. Wakati wengine wanamkwepa Goliath, kwako Goliath ataanguka. Jambo la tatu litakalokusaidia kufuta maneno, wekeza mbele za Mungu sadaka ya uwekezaji. Kuna maneno yaliwekwa mbele yako, wakasema hautamiliki chochote. Wekeza. Wekeza sadaka katika msalaba wa Yesu Kristo ili unene mema dhidi ya uchumi wako. Wekeza sadaka za uwekezaji kwenye msalaba wa Yesu Kristo ili zinene, ili msalaba unene mema. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 7 hadi wa 10. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa nyinyi hamkunena yaliyo sawasawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalie ng'ombe waume 7 sadaka ya uwekezaji, na kondoo waume 7 sadaka ya uwekezaji, mkamwendee mtumishi wangu wa Ayubu, mjisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea, kwa kuwa nitamulizia yeye, nisitende sawasawa na upumbavu wenu, kwani nyinyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Wote tuseme amina. Kwa hapa usikimbilie kwenye sadaka, kimbilia kwenye sababu ya kutoa sadaka. Anasema kwa sababu hamkunena kwa habari yangu, hamkunena, pelekeni sadaka, mpeleke kwa mtumishi wangu Ayubu awaombee. Maana yake afute maneno. Peleka sadaka kwa mtumishi wa Mungu Ayubu au mtumishi wa Mungu Katunzi, afute maneno yaliyotangulia mbele yako kiroho na kiuchumi. Peleka sadaka, mwambie mtumishi futa maneno. Anasema hamkunena maneno yaliyonyooka. Kwa lugha nyingine, kuna maneno yaliwafunga kina Elifazi Mtemani na Sofari Mwanamathi. Kwa hapa wanaelekezwa wapeleke sadaka. Ni sadaka ya nini? Ya kufuta maneno. Kwa baba, mama, kwenye ukoo wenu, kwenye uzao wenu, kwenye familia yenu, inawezekana kuna neno au kuna maneno yanasababisha hamuinuki. Kwa ukienda kwenye familia zetu utagundua tunafanana. Alivyokuwa makaka ndivyo alivyokuwa madada, alivyokuwa madada ndivyo alivyokuwa mamjomba, alivyokuwa mamjomba ndivyo alivyokuwa mashangazi. Haiwezekani. Ukiona nyote mnakwama, jua mbele yenu kuna maneno yaliyowatangulia, hebu kayafute. Kwa kuna kurogwa na kuna kufungwa kwa maneno. Familia nyingi zetu hizi ukiziangalia sana kwa kutulia, unakuta kuna maneno waliyasema wazee mpaka leo yana nguvu. Iweje leo msalaba ushindwe kufuta hayo maneno?
Hujayapeleka msalabani. Unapowekeza sadaka katika msalaba wa Yesu Kristo, msalaba unanena mema kiuchumi. Rafiki zake Ayubu waliambiwa wakawekeze. Bwana anataka tuwekeze. Unapowekeza ziko faida ambazo utazipata. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 11. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema, ili nyinyi mkiwa na riziki, yaani mapato ya kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate kuwa chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Na yeye ataongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Bwana asifiwe. Wakati namuomba Mungu juu ya somo hili, kitu kikubwa ambacho Mungu ametaka tujifunze, nilipofika kwenye eneo la kuwekeza katika ufalme, Bwana akasema, aliwaambia akina Elifazi wapeleke sadaka kwa Ayubu ili apate kuwaombea kuyafuta yale maneno. Na yale maneno ya kina Elifazi waliyasema wao wenyewe, walilaani. Wakati Ayubu anaachiliwa, wao wanakamatwa. Kwa hapa tumesoma Wakorinto wa pili sura ya 9. Neno kupanda, andika, maana yake ni kuwekeza mbegu. Kupanda maana yake ni kuwekeza mbegu au mtaji. Unapanda kwenye msalaba wa Yesu Kristo, maana yake unawekeza kwa Mungu ili akupe mfumo wa kiroho wa kutawala kiuchumi. Msalaba una sauti, msalaba unanena, msalaba unatamka. Ndio maana kwa wale wasomaji wa Biblia, Yesu wakati anafanyika sadaka msalabani alitamka maneno 7. Kwa yale maneno yana maana. Kwa msalaba una maneno. Kwa kama kuna maneno yalifunga maisha yako kiuchumi, unapoenda kwenye msalaba ukawekeza, msalaba una neno jipya kwa ajili yako. Ndio maana nasema mkitajirishwa kwa neema yake. Mtaji wako, mbegu yako, sadaka yako unapoiwekeza kwenye msalaba, maana yake umeiwekeza kwenye mfumo wa kimungu utakao kuwezesha wewe kupewa nguvu ya kuwa tajiri. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Kwa sadaka ya uwekezaji ni mbegu ambayo inazaa. Ndani mwake kuna mkate, ndani mwake kuna riziki za kila namna. Kwa unapowekeza kwa Mungu, pelekeni sadaka kwa Ayubu awaombee, maana yake waliwekeza ili maisha yao ya kesho na kesho kutwa yawe na baraka. Unapowekeza sadaka kuna faida. Faida ya kwanza utakayoipata unapowekeza kwenye msalaba wa Bwana, Bwana atakomesha mahangaiko yako ya kiroho na kiuchumi ndani ya mwaka. Unapowekeza sadaka yako ya uwekezaji kwenye msalaba, Mungu anakomesha mahangaiko. Ushahidi wa maandiko, Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Bwana anasema hautahangaika hata kama kuna mwaka wa uchache wa mvua. Yeremia 17:7-8. Wengine watahangaika, lakini wewe na nyumba yako hamtahangaika. Unapowekeza sadaka inakufungulia mlango. Bwana anasema hautahangaika. Angalia miaka yako uliyozaliwa mwaka 2025. Kwa wale watakaowekeza sadaka zao mbele za Mungu hawatahangaika asubuhi wala jioni. Kwa watu wengi tunaishi kwa mahangaiko, na wengine mmeamua kuisema kwenda kazini ni kwenda kuhangaika. Hapana, anayehangaika ni shetani.
Wewe unapaswa kwenda kuwekeza, unapaswa kwenda kuvuna. Mungu atakwenda na wewe. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bwana atakupa nguvu ya kupata utajiri. Hiyo ni faida ya pili. Unapowekeza sadaka yako kwenye msalaba, Bwana atakupa nguvu ya kupata utajiri. Bwana akupi utajiri, Bwana anakupa nguvu za kupata utajiri. Maana yake nguvu yake iliyoko ndani ya msalaba. Biblia inasema Kristo Yesu pale msalabani alifanyika maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Laana ya umaskini iliyowekwa kwa maneno inaondolewa kwa nguvu ya msalaba. Unapowekeza mbele za Bwana, unawekeza kwa imani. Ezra sura ya 2 mstari wa 68 na 69. Anasema walipoifikiria nyumba ya Mungu, walitoa mali zao kwa ukarimu, waliwekeza sadaka zao mbele za Mungu kwa ukarimu ili kusimamisha kazi ya Mungu mahali pake. Ezra sura ya 2 mstari wa 68 na 69. Tunawekeza kwa imani ili tuvune kwa imani. Ayubu 41:11. Nani aliyetangulia kunipa ili mimi nimpe? Nani aliyetangulia? Kwa unapotangulia kumpa Mungu, naye Mungu anasema atakupa. Ninayo mambo mawili makubwa ambayo inabidi uyazingatie. Jambo la kwanza, Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya kufuta laana ya maneno uliyojitamkia ama uliyotamkiwa. Kweli umeokoka lakini hujayafuta. Kweli umeokoka lakini hujayaondoa. Kuna maneno mengine umetamkiwa kwenye jina, wakakuita sikuzani, ukafikiri ni sikuzani kweli. Unaitwa shida, hujui maana ya shida. Unaitwa tabu, unaitika be. Yabesi alifuta. Siongelei kubadilisha jina, naongelea kufuta kilichoko juu ya hilo jina. Yabesi alipewa jina lililobeba huzuni. Wewe ulipewa jina lililobeba nini? Ulipenda kulaani, laana ikakupata. Ulitamka maneno bila maarifa. Jumapili ijayo tutayafuta yale maneno. Ukiyajua, ukayapeleka msalabani, ukayafuta, yanaondoka. Nilikuwa namuombea mama mmoja. Mama njoo huyo. Ana mimba ya miaka 4 huyu. Natoa mfano tu. Bwana asifiwe. Huyu mama anatokea nyumbani kwetu huko, wilaya kwetu. Tunatoka wilaya moja. Namjua jana. Lakini mama aliponiambia ana mimba ya miaka 4, mimi nikashtuka. Lakini nikataka kujua ana watoto watano.
Ndiyo.
Na watoto watano. Kwa hiyo aliyo tumboni wa 6. Nimekutana naye jana huyu mama. Kwa hiyo yeye aliniona kwenye television amefunga safari toka Muleba kwetu kule akaja. Kwa jana nilipomaliza kuhubiri niliweka kiti changu pale na shauri watu. Lakini aliponieleza mimi nilielewa, ila yeye hakuelewa kwa nini na mimba ya miaka 4. Mimi sikuanza kumuombea kukemea, nilianza kumfundisha. Nikamwambia ulipozaliwa ulikuwa unaitwa jina, kuna majina kwetu mbamwito Mkeire, ikiwa na maana kwamba ni bibi, lakini katika maana ya malikia. Je, kuona nyumbani wanakuita mama hata kama wewe mdogo? Wangapi waliwahi kusikia huko Uchagani, Wayani, na noguno Mkeiro? Nikamwambia unajua maana yake? Hakujua sana. Ni mtoto wa mwinjilisti wa kanisa. Kwa hiyo ajui uganga. Kwa huyu kabla hajazaliwa alichaguliwa kwamba ndiye atakayebeba vitu vya Mkeire 1, Mkeire 2, Mkeire 3. Huyu ni mtoto kazaliwa kanisani, kakataa, si bebi. Kwa sababu amekataa kubeba, wakambebesha. Kwa yeye ambacho alitakiwa afanye cha kwanza ni kukataa jina la Yabesi. Waliompa Mkeire walikuwa na sababu, na kwa sababu ya sababu za ukoo huyu hajafuta hilo jina. Kwa yeye akimbie, aenda endako, aolewe, azae, wao wanatambua ni mtoto wao, ni mke wao, wanashikamana naye. Siku alipozaliwa ndio siku aliolewa. Kwa nikamwambia kuna Mwarabu sehemu fulani pale kwao, sehemu ya Ngote, Mume wake huyu. Walimweka malkia ndani, wakaweka na mume. Lakini anaomba, anampenda Yesu. Kwa hiyo amekuwa akivuka kidogo kidogo kivikwazo vikwazo. Hili limemshinda. Kondo hili sasa jana nikawa nashughulika nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu anatakiwa akifanye yeye, kwamba hili jina la Yabes limebeba laana. Nilipewa jina kwa sababu ya jina. Jina likanibeba, likanibebesha kitu. Kwa matokeo yake sasa leo hii ni mjamzito, lakini ujauzito wake mwaka wa 4. Kwa hiyo baada ya kumuelewa huyu, nikampeleka kwenye kona zao. Nikakuta asili yao ya kuzaliwa Rwanda. Ndiko wanakochomoka huko, mababu na mababu wa zamani sana. Ni machifu. Wana mizimu ya kichifu. Jana nikaongea na mzimu wa kichifu. Kwa humu ndani waliweka nyoka, nyoka ye sana. Kuna nyoka fulani hivi. Lakini ukienda kwenye familia yao wana nyoka ambaye lipo joka lao la ibada. Kwa ndani kuna nyoka, kuna vitu vingine, lakini mimba imewekwa pembeni, kwa hiyo haiwezi kuzaliwa. Kwa mimi jana nimeomba mimba irudi kwenye mji wake azae. Kuna kueleza haya nikiwa na maana nini? Kuna watu mmefungwa na majina Omkeire. Kwa umepewa jina la Malkia unafurahi, unaenda nyumbani wanakufurahia, wanakupa kahawa, wanakupa mbege, wanakupa nini, unafurahi tu mpaka jina la mwisho unaheshimika. Subiri nyabuzanga inakuja. Utabebeshwa mzigo ambao huwezi. Kaokoka anampenda Yesu, mimba miaka 4. Hana dhambi aina yoyote huyo. Yoyote dhambi hana, mtakatifu wa Bwana. Lakini ana kifungo. Inua mikono yako juu. Mungu, mwanamke huyu amesimama hapa kama mfano wa kufundisha. Waliweka mimba miaka 4 ndani kwa maneno yao na kwa maneno yao na kwa maneno yao, hiyo mimba na maneno yao walioyanuizia juu ya mtoto nimeyafuta. Natamka leo kwa mamlaka kuu ya msalaba na kuapisha wewe Mara, na kuapisha wewe Mara, mzimu wa kichifu toka Kagera, na kuapisha kwa moto wa Yesu Kristo wa Mara. Wewe Mara, wewe Mara, wewe Mara, wewe Mara, katika jina la Yesu. Ulishikilia mwanamke huyu vizazi na vizazi, mkasema familia hii ni ya kwenu na huyu ni mke wenu. Mmempeleka kwa Waarabu mkamuuza senti 20 mwaka 1988. Leo biashara iliyofanyika juu yake naifuta, uganga uliofanywa juu yake na ufuta, kila maneno na majina uliyopewa na mabibi. Leo naapisha malikia wote, yeyote ambaye ni malikia katika ukoo, katika familia, hapo ulipo naachilia moto. Moto unapita, napiga malikia wa kijiji, napiga malikia wa ukoo. Ulipewa jina la mababu na mabibi, leo naliapisha likuachilie. Umebeba mimba za upepo, umebeba mimba za majini, umebeba mimba zisizozaliwa. Piga kelele mahali ulipo kwa jina la Yesu. Ninafunua chungu chako, ninafunua madhabahu yako, ninapiga hilo joka na mwana majoka, ninaapisha mamlaka ya kuzimu. Hilo jina ulilopewa na waganga, jina ulilopewa na mababu zako, jina ulilopewa na mabibi zako, jina ulilopewa na familia yako, kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, mataifa kwa mataifa. Waliweka mimba, waliweka nyoka, waliweka irizi, wakasema hata zaa. Piga kelele kwa jina la Yesu.
Niyo twamweire ibara lya matungwa ibara.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono ulipo. Yeyote ambaye ni malkia,
Twali muyao ibara twagenda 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 nzara nzare.
mimba ya miaka 4 leo imetenguliwa. Tengua sasa.
Kemea kwa mwana kondoo, kemea kwa damu ya mwana kondoo. Dokoraba kairabo na kuvua malikia, kataa umalikia wao, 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 kataa umalikia wao. Inua mikono yako, kataa roho ya umalikia, kataa mizimu yao, tupa nje kwa moto, tupa nje kwa moto. Ulishauzwa usiwe na ndoa, ulishauzwa uzae na majini. Sema ee Yesu, leo nakataa falme za giza, falme za kiganga, kwa jina la Yesu. Kila biashara waliowekeza juu ya jina langu leo nafuta, leo nafuta biashara yao, uganga wao, matamko yao, leo nimeyafuta. Sitakuwa mali yao, mali ya mizimu, mali ya majini, leo nimeikataa. Wewe msalaba, msalaba wa Yesu, unene mema leo juu yangu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono yako juu. Sema ee Yesu, leo ninafuta kila waraka, leo ninafuta kila maneno walioyaweka juu ya maisha yangu, maneno ya kichawi leo nayafuta kwa jina la Yesu. Futika leo maneno yote ya kipepo, leo nayafuta. Sema roho ya mahangaiko, mahangaiko ya kiuchumi, toka, toka kwa jina la Yesu. Tangu leo maneno yao waliyosema juu yangu ili nihangaike, leo nimeyafuta, nimeyafuta, nimeyafuta. Sitahangaika. Desemba, Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, June, Julai, August, Septemba, Oktoba, Novemba, Desemba, siku 365, mimi na uzao wangu, mimi na uchumi wangu hatutahangaika. Makofi ya shangwe na vigelegele. Punga mikono yako juu, yaambie mahangaiko bye bye. Tema tena, mahangaiko bye bye. Roho ya mahangaiko sasa bye bye. Sasa bye bye. Tangu leo hatutaonana tena kwa jina la Yesu. We mahangaiko, kwa heri, kwa heri, kwa heri, hatutaonana tena. Makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo, uwezo wa Bwana Mungu unavyoyafufua matumaini. Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo, uwezo wa Bwana Mungu unavyoyafufua matumaini. Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo, uwezo wa Bwana Mungu unavyoyafufua matumaini. Mifupa, Kwako yawezekana. Ezekiel alimjibu Mungu, wewe Bwana ndiwe wajua. Ezekiel alimjibu Mungu, yote kwako yawezekana. Yote Bwana anayaweza, yote yawezekana kwake, hakuna jambo gumu kwake, yote yawezekana kwake. Yote Bwana anayaweza, yote yawezekana kwake, hakuna jambo gumu kwake, yote yawezekana kwake.
Aliagizwa na Mungu aitabirie mifupa hiyo iwe na minofu, iwe na mishipa, iwe na pumzi, iweze kuishi. Ezekieli. Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza. Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya alivyoagizwa na Mungu. Aliona maajabu kutoka kwa Mungu, mifupa ikawa hai. Ezekieli alifanya alivyoagizwa na Mungu. Aliona maajabu kutoka kwa Mungu, mifupa ikawa hai.
Hata hapo wewe
Hata wewe leo hii
unaweza kutabiri.
Unaweza kutabiri.
Jamani, hata wewe hapo leo
Hata wewe leo hii
unaweza kutabiri.
Unaweza kutabiri.
Mama, tabiri ndoa yako.
Tabiria,
Baba, tabiri ndoa yako leo.
Tabiria,
Kama ina matatizo, kama yapo matatizo, oh, tabiri ya mitihani,
Mungu atayaondoa, Mungu atasimamia. Tabiria,
tabiri ya mitihani,
tabiria,
hata kama ni migumu,
Mungu atakuonyesha,
hata kama ni migumu,
Mungu atarahisisha.
tabiri ya uchaguzi,
Tabiria,
tabiri ya uchaguzi,
tabiria,
hata kama huna pesa,
Mungu atasimamia,
hata kama huna pesa,
Mungu atakushindia.
tabiri ya kazi yako, tabiri ya kazi yako,
Tabiria, tabiria,
hata kama hujapata,
Mungu atakupatia,
kama kuna matatizo,
Mungu atayatatua.
tabiri uchumba wako, tabiri uchumba wako,
Tabiria, tabiria,
bado haujachelewa, bado ni mapema mno.
Mungu atakusikia, Mungu atakuonyesha.
Tabiri biashara yako, tabiri biashara yako,
Tabiria, tabiria,
kama inasuasua,
Mungu atasimamia,
itakuwa hai tena.
Mungu atasimamia.
Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu wetu? Anaweza, anaweza,
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.
Sikia, sikia habari.